From Wasafi FM. Wasafi FM habari.
Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizo nazo ni pamoja na naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Mwanaidi Ali Khamis amesema kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitri, wizara itahakikisha kuwa kundi la wazee nalo linasherehekea sikukuu hiyo kwa furaha kama ilivyo kwa makundi mengine. Wafanyakazi mkoani Singida wameungana na wafanyakazi wengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani, ambapo kilio kikubwa kwao kimeelezwa kuwa ni mishahara duni na malimbikizo ya madeni ya mishahara yao. Na katika habari za mataifa mbalimbali, makumi ya raia wamehamishwa kutoka Mariupol hadi eneo linalodhibitiwa na Urusi na Ukraine baada ya kuzingirwa kwa wiki kadhaa. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni David Ruikiza Runyagira. Dar es Salaam. Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wanawake na Makundi Maalum Mwanaidi Ali Khamis amesema kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitri, wizara itahakikisha kuwa kundi la wazee nalo linasherehekea sikukuu hiyo kwa furaha kama ilivyo kwa makundi mengine. Naibu Waziri Mwanaidi amebainisha hayo akiwa katika makazi ya wazee wasiojiweza Nunge, Kigamboni, jijini Dar es Salaam na kukabidhi zawadi mbalimbali kwa wazee hao. Naibu Waziri Mwanaidi amesema kuwa kwa sasa wizara inaendelea kuyahudumia makundi yote ya 14 yaliyopo chini ya wizara kwa kuhakikisha kuwa mahitaji ya msingi kwa ajili ya wazee yanapatikana, na kama kuna makazi ambayo yana changamoto, kinachofanyika ni kutatua changamoto hizo. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Nyangasa amewataka wadau mbalimbali watembelee na kuwa na jukumu la kuwatunza wazee na sio la serikali pekee, bali pia wadau na mtu mmoja mmoja kwa nafasi yake, kwa kuwa kufanya hivyo kunaongeza thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Singida. Wafanyakazi mkoani Singida wameungana na wafanyakazi wengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani iliyofanyika Mei Mosi, ambapo kilio kikubwa kwao kimeelezwa kuwa ni mishahara duni na malimbikizo ya madeni ya mishahara kwa wafanyakazi wa sekta ya umma na binafsi. Akiwasilisha risala ya mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge, mratibu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA mkoa wa Singida Susan Sheshia ametaja changamoto zinazowakabili wafanyakazi mkoani humo.
Waajiri wengi wa sekta binafsi hawajui sheria za ajira na mahusiano kazini, sheria ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi na sheria ya usalama mahala pa kazi. Waajiri binafsi kutowasilisha makato ya 10% kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii. Changamoto hii pia inawakumba wafanyakazi wa sekta binafsi, kuwafanya wasione umuhimu wa kujiunga na mfuko wa hifadhi ya jamii. Tunaomba nyongeza ya kima cha chini cha mshahara inayoendana na hali ya uchumi wa sasa. Uhamishwaji wa watumishi uendane na ulipwaji wa stahiki zao.
Akizungumza katika maadhimisho hayo ambayo yamefanyika katika uwanja wa Liti mkoani Singida, mkuu wa mkoa huo Dr. Binilith Mahenge pamoja na mambo mengine amewataka watumishi kuongeza hari ya kufanya kazi bila kujali changamoto zinazowakabili, kwani tayari serikali inazifanyia kazi. Iringa. Waziri wa Nishati Januari Makamba amesema serikali itaendelea kununua nguzo za umeme zinazozalishwa na viwanda vya ndani kutoka mikoa ya Iringa, Njombe na Tanga, ambapo pia ametangaza kuunda kamati maalum ya watu 12 itakayokuwa na majukumu ya kuangalia njia bora ya kufanikisha uzalishaji wa nguzo zenye ubora unaohitajika. Akizungumza na wazalishaji wa nguzo za umeme kutoka katika mikoa ya Iringa, Njombe na Tanga katika halmashauri ya wilaya Mufindi mkoani Iringa, Waziri wa Nishati Januari Makamba amesema serikali ina lengo jema la kuimarisha viwanda vya ndani. Kwa kuthibitisha hilo, serikali inawahakikishia wazalishaji wa nguzo za umeme wa ndani soko la uhakika.
Lazima tukubaliane kwamba shirika hili la TANESCO na REA ambalo ni la kwetu sote lina kazi na wajibu wa kutoa huduma zenye ubora kwa unafuu na kwa ufanisi.
Naye mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini TANESCO Maharage Chande amesema Kikao cha pamoja kati ya serikali na uzalishaji wa nguo wa nguzo ni hatua njema katika kupata ufumbuzi wa sintofahamu iliyokuwepo hapo awali. Zanzibar. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amepiga marufuku upigaji wa ngoma katika viwanja vya sikukuu ndani ya mkoa huo wakati wa kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri. Marufuku hiyo ameitoa wakati akitoa taarifa ya Eid al-Fitri kwa waandishi wa habari huko afisini kwake Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema tayari ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya mkoa huo kuhakikisha kuwa vinadhibiti matukio yote ya uvunjaji wa sheria wakati wote wa sherehe za Eid ambazo zinaanza hapo kesho. Pemba. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Leda Mohamed Musa, amewataka wanafunzi wa kidato cha sita kujibu vizuri maswali katika mtihani yao ambayo inatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 9 Mei mwaka huu. Waziri huyo amewataka wanafunzi hao kujiepusha na vitendo vya udanganyifu ambavyo vimekuwa vikipelekea kuharibu mustakabali wa maisha yao ya baadaye. Amesema hayo wakati alipokutana na wanafunzi pamoja na maafisa wa elimu kisiwani Pemba katika shule ya sekondari ya Fidel Castro, lengo likiwa ni kufanya maombi ya pamoja ya kutumia nafasi hiyo kwa ajili ya kuwatakia mitihani mema wanafunzi wote wa kidato cha sita.
Lazima tujikinge na yale mambo ambayo yote yatatutia katika matatizo, mambo ya kuchora mashungi wa mabinti, mambo ya kuchora mikono huko sasa tumevaa shati ya mikono mirefu, pia kukamatwa ni tatizo, itakuwa haina maana. Miaka yote 12 unakuja kufutiwa mitihani yako. Jitihada wewe mwenyewe ambazo umetumia, jitihada wazazi ambazo wametumia, jitihada ambazo watu mbalimbali wamekusaidia, jitihada kwa serikali imetia kwa ajili yako, ndani ya dakika moja unakuja kuona unakuja kufanya kitu ambacho kinahatarisha usalama wa matokeo yako na baadaye ukafutiwa mitihani.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, Mohamed Nasoro Salim, amewatoa hofu wanafunzi hao wa kidato cha sita na kuahidi mbele ya waziri kuwa shule za Pemba katika mitihani hiyo zitafaulisha vizuri na kuingia katika shule bora Tanzania. Jumla ya wanafunzi 990 kisiwani Pemba wanatarajiwa kufanya mitihani yao ya kuhitimu elimu ya sekondari mkoa wa Kusini ukiwa na wanafunzi 617 na mkoa wa Kaskazini Pemba ukiwa na wanafunzi 373. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Kiev. Makumi ya raia wamehamishwa kutoka Mariupol hadi eneo linalodhibitiwa na Urusi na Ukraine baada ya kuzingirwa kwa wiki kadhaa. Katika tukio hilo, raia wengine wameacha kazi za chuma za Azovstal, eneo la mwisho ambalo jeshi la Ukraine husitishwa katika vijiji hilo muhimu la kimkakati. Urusi imesema kuwa makumi ya raia wamefika katika kijiji wanachokidhibiti wao. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kundi kubwa liko njiani kuelekea Zaporizhia ambapo Ukraine inaendelea kudhibiti na maeneo hayo. Umoja wa Mataifa umethibitisha kuwa operesheni ya kiusalama imeanza kuwahamisha raia hao siku ya Jumamosi na kwamba inashirikiana pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu. Afghanistan. Msemaji wa serikali ya Taliban amelaani mashambulizi la kigaidi lililolenga msikiti mmoja katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, siku ya Ijumaa iliyopita. Kundi la Taliban limelitaja shambulio hilo ambalo limeua na kujeruhi mamia waamini kuwa ni uhalifu dhidi ya binadamu. Watu wengi wameuawa na kujeruhiwa katika shambulio hilo linalotajwa kuwa ni la kigaidi ambalo limetokea katika msikiti wa kimataifa mjini Kabul. Msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid ametuma ujumbe katika mtandao wa Twitter akilaani shambulio hilo la Kabul na kusema shambulio hilo lililofanyika wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni uhalifu dhidi ya ubinadamu na vitendo kama hivyo havina uhusiano wote na Uislamu na ubinadamu. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Saa 6 kamili utasomewa taarifa nyingine ya habari. Mimi ni David Rwekiza Rwenyagira, nikutakie asubuhi njema.
Wa.
Wala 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 wela diwele.
Sa.
Sazomosha. Bazosibhodloza ngicela nithi hooray. Ngicela nithi hooray.
Fi.
Ifilimi. Asenze ifilimi. Ngene nama.
Wasafi FM.
Wa. Sa. Fi.
Feeling, it's a feeling I can't hide. Something close to paradise. Wasafi FM.
8 8 9.
Wasafi FM.
88.9 Wasafi FM.
Wasafi, Wasafi FM.
Makita inapatikana Tanzania nzima na inaletwa na Asar Limited, msambazaji pekee Tanzania nzima. Acha kutapeliwa, nunua original na kupata warranty hadi miaka 3 pamoja na huduma ya matengenezo. Fika kwenye maduka yetu mtaa wa India na tawi la Masaki Haile Selassie kwa ofa na taarifa zaidi.